Uwezo maisha yenu.
Adwa ni kama ibeteno,
Nataka mahali ambapo umekaa
wating' badwa walam Nyasaye kwarwako jatich Nyasaye.
tuinue mikono yetu kwa ajili ya kuomba.
Wamiyi duong' wating'i malo jatend lweny.
Tunakuinua, tunakutukuza wewe kiongozi wa vita.
Wan ka mondo iwuo kod chunywa.
Tuko hapa kunena na mioyo yetu,
Waseikore mondo wawinj.
tumejiandaa kusikia kutoka kwako.
Ting' nying wuodi malo
Inua jina la mwanao juu ya mataifa yote,
moloyo ogendini duto. Nyingi yud duong' kuom kawo loch.
jina lako lipate utukufu kwa ajili ya kuchukua mamlaka, katika jina la Yesu Kristo.
E nying Yesu Kristo. Nyasaye ogwedhi jakabro.
Mungu akubariki.
Chunya ogone Nyasaye erokamano.
Moyo wangu shukrani
Nyasaye moloso thuolo godhiambo sani.
Mungu ambaye ameandaa nafasi ya jioni ya leo.
Wawinjo kaka wasenene
Nimesikia jinsi tumemtukuza
kendo wapake.
tena tumemsifu,
En Nyasaye modak e pakne.
na ni Mungu ambaye anaishi katika sifa zake,
Kendo en Nyasaye mantie.
na ni Mungu ambaye yupo.
Okelowa e gweng'ni mondo onene.
Ametuleta hapa eneo la Ndhiwa ili aonekane,
Kendo notelo ne ji,
akawatangulia watu
jowadwa mowuok e piny Nairobi,
ambao wameondoka kule Nairobi,
jomowuok Kisumu,
wale ambao wameondoka Kisumu
gi kuonde mopogore opogore
na sehemu tofauti tofauti,
mondo wabi wakulre e mbelene.
ili tuje tuinamie mbele zake.
Asewinjo weche mowuoye ka godhiambo,
Nikayasikia maneno ambayo walinenea hapa na jioni,
kendo nawinjo kilero nyaka puonj manopuonji
na nikasikia wakifafanua hadi kwa mafunzo ambayo alifundisha.
ni Nyasaye obiro mondo omiwa chiemo moromo.
Maanake Mungu amekuja kutupa chakula cha kutosha.
Jatich Nyasaye owuoyo ka godhiambo,
Mtumishi wa Mungu alikuwa ananena na jioni
kowuoyo kuom nono kitepe
akisema kuhusu kuchunguza vitabu
manondiki mag kwere,
ambazo ziliandikwa za mababu,
kendo dalago ne gin mier mong'anjo.
na zile boma zilikuwa boma ambazo zilidhihaki.
Koro ninono kitepe
Sasa walikuwa wanachunguza vitabu
mondo onon kuonde manondiki,
ili wagundue zile sehemu ambazo ziliandikwa.
to lero kaka gik moko indiko
Akaelezea jinsi vitu zaandikwa,
ma ne walamo Nyasaye godhiambo ka.
na tukamwabudu Mungu na jioni hapa.
Adwa ni mondo abe awuo e wiye kanyo
Nami nataka kunena juu yake hapo kidogo,
nikech en otieno machielo.
sababu ni usiku nyingine tena.
Jolweny, gima nokelowa pinyni sana sana,
Wenye vita, kila ambacho kikatuleta hapa sana sana,
ng'ato oa gi gimoro e lwete
ili mtu apate kuondoka na kitu mkononi,
modokgo owacho ni mae ema nanwang'o e chokruok.
ambaye anarejea naye akisema kwamba hii nikaipata katika mkutano,
Kendo nosewachi ni chokruogni
na wakasema kwamba hii mkutano
en chokruok mar hono
na ni mkutano ya miujiza
ma mama moro nyalo nwang'o e yo mane jochiende oloro.
ambayo mama fulani anaweza pata njia ambayo mapepo walikuwa wamezibia.
Adwa nasom mumbe, an kod mumbe ariyo.
Nataka nisome agano, ninazo agano mbili.
Muma madwa nakuongi
Ile ambayo nataka kuanza nayo
ondiki e Tich Joote
imeandikwa katika Matendo ya Mitume
4 kwan matindo 12.
4:12,
Kaeto uchak usomna Jo-Kolosai cha
kisha mnisomee ile Wakolosai
mosom ni norucho oko cha.
ambayo ilisomwa kwamba aliyavuta nje.
Mumbe ga adwa nosomgi ka giriwore kamano,
Haya agano natamani yasomwe kama yameungana jinsi hivyo,
wawuo to walam Nyasaye.
na tunene kisha tumwabudu Mungu.
Nyasaye okelo ogandane.
Na Mungu akauleta umati wake,
Kendo Nyasaye ok nyal kelowa kaka kayiem nono.
na Mungu hawezi kuleta hapa bure bilashi
Kaeto ichako idok nono.
na kisha warejea bure.
Mumb Jo-Hibrania wacho wach moro mok wasom
Andiko la Waibrania inanenea jambo ambalo tuisomi,
ni ng'ama dhi ir Nyasaye
kwamba yule ambaye anaelekea kwa Mungu
nyaka oyie ni Nyasaye nitie,
lazima aamini kwamba Mungu yupo
to nitie gima be obirogo momiyo joma dware.
na kuna kile ambacho amekuja nayo kuwapatia wale ambao wanamtafuta.
Koro noloso budho ka.
Sasa akatengeneza kongamano hapa.
Wan gi joma nowe nyaka tich,
Kuna wale waliacha kazi
kendo wan gi joma owe nyaka biashara,
na kuna wale wakaacha biashara,
Wan be gi joma owe kuonde ma gininde maber.
Na kuna wale wakacha sehemu za kulala vizuri,
Wan gi joma sani owe utegi, miechgi kata ng'ama ritogi kia.
na kuna wale wakacha nyumba zao kule, na hata watu wa kulinda hawapo,
To gibiro giteg wang'gi kuom ng'at manoguru.
na wamekuja kutega macho kwa yule ambaye alisulubiwa.
Jatich Nyasaye Wuod Ogwang' owacho niya,
Mtumishi wa Mungu mwana wa Bwana akasema,
adier adier twa to ok wabire.
kwa hakika hatujakuja hapa hivi kuzuru hapa,
Ok wabiro e twa.
hatujakuja kuzuru huku eneo la Ndhiwa,
Mondo wawuothi wane kaka jogweng'ni tiyo.
kwamba tutembee na tuone jinsi huku wanavyofanya.
Nitie ng'ato ang'ata mobiro kama samoro dende lit.
Kuna mtu yule tu ambaye amekuja ambaye mwili wake chungu,
Samoro ng'ato nitie kama be pok opong' gi Roho Maler mipuonjo.
na kuna mwingine pengine amekuja ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu ambao tunafunzwa,
Jal moro be ni ka ma be kata warruogno pok nowinjo.
na mwingine pia yuko hapa ambaye wokovu bado hakuwa ameusikia,
To biro mondo orad gi wuon warruok.
lakini amekuja kukutana na mwenye wokovu.
Wanwang' ang'o Muma no mondo wasom
Na tuipate agano tuisome
kwan matindo 12.
na ndogo 12.
Kendo onge kwo kuom ng'ato moro, nikech onge nying moro machielo e bwo polo mochiw ne ji monego wakwoe.
Yes. Jal moro oyud Jo-Kolosai
Yule ambaye ameupata Wakolosai
2 kwan matindo 14.
2:14.
Norucho oko kethowa manondiki mondo odonjnwago e chik mamon kodwa.
Kayo. Yes. Uh-huh.
Nogolo wachno oko kendo nogure e msalaba.
Uh-huh.
Nomayo jolocho kod joteko gi lwenjegi, kendo nomiyogi wichkuot.
Uh-huh. Yes.
Kanomiyo ji oneno ratiro ni oseloyogi chuth e msalaba.
Wegi kanyo.
Wachilia na hapo.
Ting'e badi ni Yesu ja-Nazareth.
Inua mkono wako kwa Yesu Mnazareti.
Muma ma wasomo mokwongo
Andiko
wacho ni onge nying moro.
inasema kwamba hakuna jina lingine,
Onge kwo kuom nying moro.
kuepuka kwa jina lingine,
Onge tony.
hakuna kuepuka
Onge tony. Kuom nying moro amora.
kwa jina lingine lolote
Mak mana nying Yesu kende.
tofauti na jina la Yesu Kristo.
Onge kwo.
Hakuna kuepuka.
Kata iwuoth midhi nyaka kama piny ogike.
Hata utembee na ufike eneo ambayo ulimwengu umeishia.
Daudi wacho niya, daringi adhi kanye?
Daudi asema, nitakimbia niende sehemu gani?
Kadhi e piny jomotho kuno intie.
Na nikienda kati ya wafu huko huko.
Koro onge kwo kuom nying moro.
Hakuna kuepuka kwa jina lingine,
Kendo onge nying momi teko kaka nying mwadwa wuoyo kuome.
na hakuna jina lingine ambalo limepewa nguvu kama jina ambalo tunataka kulinenea,
Ma awinjo ka min Geoffrey wuoyo kuome godhiambo.
ambaye nilisikia Baba Geoffrey akimnenea kuhusu yeye jioni.
Nyasaye mondo ogwedh minwa no.
Mungu ambariki mama yetu huyo.
Jolweny ji osetemo wuotho kata oseyudo nyinge.
Wenye vita, watu wamejaribu kutembea ama wakapata majina,
Kendo ji osedwaro nyinge moko mabet dongo dongo.
na watu wakapata majina zile za ajabu kubwa kubwa,
Jomoko oyudo nying malich ma kiwinjo kiluongego.
na wengine wakapata zile za ajabu ukisikiza kichwa nayo,
To kochopo kama koro idwaro kwo,
na ikifikia hatima ambayo wataka kuepuka
kata koro idwaro warruok mipuonjo kacha,
ama wanataka wokovu ambao wanainenea,
to onge kama inyalo yude warruok.
na hakuna sehemu ya kuipata wokovu
Nyaka nying moko modonjo madongo dongo.
hadi zile jina ambazo zimeingia zile kubwa kubwa, hakuna wokovu hata kwa moja.
Onge warruok kata achiel. Wan gi ji mosebedo gi nyinge malich.
Na kuna watu wakakuwa na jina za ajabu ambayo mama yetu alikuwa ananenea
Ma minwa wuoye ni chandruok to pesa ok gol.
kwamba dhiki pesa haiondoi.
Kendo ji nyalo dwaro nyinge moko mondo okete malo.
Watu wanaweza taka majina ya kuwainua juu,
To jal ma jasikwa kata ibed gi nying mani malo,
na yule ambaye ni wadui wetu hata kwenda jina lile ambalo limeinuliwa juu,
to kojok to dwanyi moloki mi dog e buru.
akiamua anakuaibisha na anakudunisha na kurudisha mavumbini.
Kendo jasikwa en ng'at achiel kende jolweny.
Na mwadui wetu mtu mmoja wenye vita,
Jasikwa en Satan.
na mwadui wetu shetani,
Kendo onge ng'ama Satan kino ne wiye.
na hakuna yule ambaye shetani anamtikisia kichwa.
Kanisa Yesu paki.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Onge ng'ama Satan nyalo kino ne wiye.
Hakuna yule ambaye shetani anaweza tikisa kichwa kwake,
Kata
Kata ibi miwuotho gi yo ka wiyi,
Hata uje watembea kinyume kwa kichwa kikuwa chini,
kata iyud nying mar ang'o, to onge nying ma Satan nyalo kino ne wiye.
hatupate jina la aina gani? Na hakuna jina ambayo shetani aiogopa kutikisa kichwa.
To jal madwa wuoyo kuome mosne,
Lakini kwa yule nataka kumnenea kwa utaratibu,
en ema Satan kino ne wiye.
ni yeye peke yake shetani atikisa kichwa.
Kendo kata ka nitie moro mane olidho biro e chokruok ka,
Na hata kama kuna mwingine akanyemelea kuja kwa mkutano hapa,
to oikre aika ni lweny orado.
ajiandae kwamba vita tayari imeandaa.
Ibiro neno ka lweny ohinge kendo oting'o bade.
Utaona kama vita namshinda na atainua mikono.
Koro mae wach ma Nyasaye omiyowa gotieno sani.
Na ndio neno ambalo Mungu akatupatia na usiku wa leo.
Adwa ni mondo awachni weche moko.
Nataka kueleza maneno mengine,
Wach manotimore, gima no Yesu otimo.
neno ambalo lilitendeka, jambo ambalo Yesu akalitekeleza,
Gima notamo Daudi gini.
jambo ambalo liwashinda wakina Daudi.
Amen.
Amen.
Ruoth opaki jolweny.
Bwana Yesu asifiwe.
Gima notamo Ibrahim Katela gini.
Ilimshinda wakina Ibrahim mwana wa Tera,
Gima notamo Ezekiel Kambusi gini.
kila ambaye ilishinda wakina Ezekiel,
Gima notamo Isaya ma wuod Amos gini.
kitu ambaye ilimshinda Isaya mwana wa Amos,
Gima notamo Elisha ma wuod Safat.
kitu ambaye ilimshinda Elisha
Mwana wa Shafati.
kijana wa Shafat,
Mano gima notimore kuom jonabi.
ni kitu ambaye ikatendeka kwa wanabii.
Elija gi notemo to ok ne ginyal.
Wakina Elija wakajaribu, lakini hawangeweza.
Kata chuo moko be temo sani,
Hata waume wengine wajaribu kwa sasa,
to ok ginyal timo gima notimore.
lakini hawezi tenda yale ambayo akatenda yakatendeka.
Muma wacho niya, wach ma Yesu okwongo time en orucho oko ketho.
Andiko lasema jambo ambalo lilitendeka la kwanza kwamba akalivuta ile uharibifu wote nje.
Jolweny jomoko osenyuolo nyithindo.
Wenye vitu wengine wamezaa watoto,
Inyalo neno ka nyathini timo gik malich.
wampata mtoto atenda vitu vya ajabu,
To in ng'ama owar maber opong'o.
na we mpole ambaye Roho pia amemjaza,
Mondo igol richo kuome to ok inyal golo.
ili uondoe dhambi kwake hauwezi ondoa.
Kendo wan gi joma wuone kata mana chiege timo richo moro.
Na kuna wengine ambao hata wake wao wanatenda madhambi zingine, na ni mpole,
To en ng'ama owar. Mondo igol richo kuome ok en gima yot.
ili uondoe dhambi kwake si jambo rahisi.
Koro Yesu otimo wach moro nokwongo rucho richo.
Na Yesu akalitekeleza jambo kwamba amevuta kwanza,
Ma nyaka obiro wuoyo kuome.
ambaye binti wa Kobura alikuwa ananenea,
Mondiki gi kalam chuma.
ambaye imeandikwa na kalamu na chuma,
Ma jochiende nondiko.
ambao mapepo wakauandika,
Kendo nitie miere moko mane ondiki ni in ibiro tho ka hiki pok ochopo.
na kuna mabomu ambazo zikaandikwa kwamba utakufa kabla mwaka wako kutimia.
To ka Yesu biro,
Na wakati Yesu akaja,
wach motimo mokwongo en orucho oko.
jambo ambalo lilifanya ya kwanza kwamba akavuta nje.
Wach namba ariyo, koserucho to golo oko.
Jambo la pili, akishavuta akaondoa nje.
Wapako Ruodhwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ogolo oko.
Ameondoa nje, maana yake limevutwa, lakini halijaachwa pale.
Tiende ni en gima oruchi to ok owe kanyo. Adwa nawuo kuom gima Yesu notimo.
Nataka kunenea kwa yale Yesu akayatenda.
Kendo adwa nanyisi gimomiyo walamo Yesu.
Nataka kueleza sababu ya sisi kumwabudu Yesu.
Wabiro, Yesu ema wabiro e tiende.
Na ni Yesu tumekuja mguuni mwake,
Kendo onge ng'ama Yesu nyalo kino ne wiye.
na hakuna yule ambaye Yesu aweza kumtikisia.
Yesu en achiel nyoro tinende manyaka chieng'.
Yesu ni mmoja jana, leo na hata milele.
Amen.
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 Ka Yesu nyuol, ka Yesu nyuol, to Muma wacho niya, jokwath oneno sulwene,
Na wakati Yesu alizaliwa, andiko lasema na wale wachungaji wakaona nyota yake,
tajuoke bonene.
na waganga pia wakamuona,
To gikone ng'at moro onyuol mohingowa.
na wakasema kuna mtu amezaliwa zaidi yetu,
Koro wadhi mondo walame kaka watimo handing over.
na tunaenda kumwabudu na kisha tunaachilia kwake,
Wan koro ok wachak wabed ajuoke kendo.
na achukui waganga tena.
O gitimo ne handing over koro ruoth in e ajuoga mar adier.
Na wakamwachilia mamlaka kwamba wewe ndio mganga wa ukweli.
Mano nene ka sulwene.
Ameonekana wakati nyota yake.
Wapako Yesu.
Amina.
Mano konyuole.
Ni wakati alizaliwa.
Sama nonyuole, Herode ne nindo tamo tero.
Wakati alizaliwa na Herode usingizi ukamlemea,
Nikech ebe nonene.
na yeye pia alimuona.
Omera ng'ama walamo ng'ama lich.
Na yule ambaye tunamwabudu ni wa ajabu.
Kendo adwa ni ibed gi kwe.
Nataka uwe na amani.
Ibiro kuom ng'ama a total man.
Umekuja kwa yule mtu mkamilifu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro keta keta wach ni be ineno ka gima be dwa tek.
Analiweka ile jambo ambayo waiona kwamba ni ngumu kiasi,
Nikech ondiki e Luka ni gima tek matame to onge.
na imeandikwa katika Luka kwamba kigumu cha kumshinda hakuna.
Namba mar adek, omayo joloch.
Na la tatu, akawanyang'anya wale wenye mamlaka.
Be wadhi ko?
Na je, tutasonga pamoja nawe?
Omayo joloch.
Amewanyang'anya wale mashujaa.
Abiro lero gigo kaeto wabiro lamo Bwana.
Nitayafafanua kisha tutamwabudu mfalme.
Omayo jolocho
Amewanyang'anya wale wenye washindi na wale wenye nguvu,
kod joteko. Jolocho gin joma ji gamo.
na wale washindi ni wale wa kujigamba,
Kendo lwenje moko giseloyo.
na vita zingine wamezishinda.
Wanyisi kanyo matin.
Wacha nikueleze kidogo.
Wan gi dala moro ma jodongo ma kocha nolo.
Na kuna boma fulani ambao wazee wa upande mwingine wakaushinda,
Kata mine ma kocha nolo.
na wale wa mama upande mwingine wakashindwa,
Ma giweyo lweny gikoni ma ok nyal.
wakaacha vitu wakasema hii haiwezekani, hii haiwezekani,
Mama ok nyal. Wan we watho idhi chuo kudho e tiendwa.
wacha sisi tufe, wataweka mimba.
To joluo wacho ni kitho kok inyuol to kudho.
Sababu Wajaluo wasema kwamba ukikufa kabla kuzaa wanaweka mimba.
Ne gigo lweny mar nyithindo to ginwang'o koloyogi.
Wakapiga vita ya kuzaa watoto ikawashinda.
Mano lwenje joteko kod joloch.
Ni vita ya wenye nguvu na wale wenye mamlaka,
Kendo ne gigoyo lweny mar ot
na wakapiga vita ya nyumba
ma ginwang'o ka koro oloyo giloyo.
na wakapata wameshindwa,
Dalano gidagi ni ot ok chungi.
na wakakataa kwa ile boma nyumba alisimamishwa.
Ot ok chung kidwa igero kia kanye.
Na ukitaka kujenga unaulizwa unajenga ukitokea upande gani?
To jolocho noselocho e dalano.
Na wale washindi walishashinda katika lile boma.
Mano namba adek maki.
Ni namba la tatu mshike.
Wach mochako timo.
Na kile kingine akaitenda na akawaelekeza kwa Yesu Nazareti,
Osembogi. Duong' odog ne Yesu ja Nazareth. Osembogi e lela.
akawaelekeza hadharani.
Jatich Nyasaye moro nowacho ni ok otieno.
Na mtumishi wa Mungu akasema si kwamba ni usiku,
Nosembogi godiechieng'.
akawaelekeza kwa mchana, kama watu wanaona kwamba kwa hakika amewashinda, amewashinda pale msalabani.
Ka ji neno ni e cho oloyogi. Oloyogi e musalaba. Amiyo nying Yesu duong'. Ji oneno ratiro.
Watu wameona dhahiri.
Abiro wuoyo kuom Yesu no.
Nitanena kwa Yesu
Jal maloso miere manimo.
yule ambaye anatengeneza maboma ya kuzama,
Abiro wuoyo kuome sani.
nitanena naye kwa sasa.
Jal manyalo loso ng'at ma kong'o oseketho.
Na yule ambaye anaweza mtengeneza yule ambaye pombe umeharibu.
Onge nying moro machielo kuno.
Hakuna jina lingine tofauti.
Mon moko osemanyo nyaka keth kamong'o ni mondo omaki mondo ogol kong'o.
Na wamama wengine wakajaribu hata ile ya kamongo ili watoe nayo pombe, haliwezi ondoa.
Ok nyal golo. Wan gi ji mosedhi nyaka ka juoke madongo.
Na kuna wale wakaenda kwa waganga wakubwa,
Ka weche moko nitie e miechgi.
kama manyumba, kuna mahali katika boma zao.
Jaduong' moro kod dalana ni to idhi gi bathe.
Na mzee fulani anasema kwamba boma langu naenda kando, na ni mzee yule mkubwa,
En jaduong' mang'ongo. Koro kong'iyo to neno dalane to idhi gi bathe.
akitazama anaona boma lake linaenda kinyume.
Wamanye ng'ama riek.
Wacha nimtafute yule mwenye hekima.
Owuotho monyisi ni owuotho mabor.
Ametembea hadi akakwambia kwamba ametembea eneo la mbali, Kalvari hakufika, ameenda kwa umbali.
Kalvari ema ok ochopo. Odhi mabor. Koduogo to jochiende go pod oling' aling'a.
Akirejea wale wapepo bado wamenyamaza tu,
Kendo kata chokruoge be samoro ginyalo ridho ma gibie.
na hata kwa mkutano wanaweza nyemelea wakuje.
Kod e adhi Ndhiwa to adhi gi chuny machielo.
Tunaenda ndio, na tunaenda na moyo mwingine.
Ng'ama nyalo wuoyo gi mirima e chuny dhako moro.
Na yule ambaye anaweza nena na hasira katika moyo wa mwanamke,
Moket mirima e bura moloye.
na uweke hasira katika moyo wake na ushinde.
Ni mama ma ja mirima ma ji ong'eyo e gweng'.
Na huyu ni mwenye hasira ambao watu wamemjua katika kijiji,
Kata jabawo ma ji ong'eyo e gweng'.
ama yule mwenye vita ambao watu wamuelewa katika kijiji, ama yule mwizi ambao watu wanamfahamu katika kijiji,
Kata jakuo ma ji ong'eyo e gweng'. To kete mowuo kod chunye ma chunye lokre.
na anamweka hadi moyo wake, ananena moyo wake hadi moyo wake ubadilike.
En kata idhi ka juoga, ok ibi nyalo.
Hata uende kwa mganga hautaweza.
Ng'at mwadwa pimo wach kuome,
Na yule ambaye ataweza sema maneno kwake huyu,
mwadwa ni wakek wach kuome.
ambaye tunapeleka maneno kwake huyu,
Adwa ni iwinj tiend weche mane ochak wuoye.
nataka uelewe kiini ya maneno ambayo alianza kuzungumzia.
Mondo kata ka koro ineno gima nondiki,
Na hata ukiona yale ambayo yaliandikwa, ambaye binti Okobura alikuwa ananena jioni,
ma nyako bura wuoye godhiambo. Kikoni gima nondiki dalawani, eto ok adok kode.
na useme kile kiliandikwa kwa umma letu, na sirejei nalo,
En kawuono igole sani.
na leo naondolewa kwa sasa.
Wanyisi gimoruchi to ok ogol.
Wacha nikueleze kile ambacho kimevutwa lakini hakijaondolewa,
Ng'ato nyalo kadho kanyo ming'iye maber.
na mtu anaweza pitia pale na itazame vizuri
Mochako ndik gima noruchi.
na aliandike tena kile ambacho kilikuwa kimevutwa.
Oruche to we bao kanyo.
Limevutwa na mbao limeachwa pale,
Bao manondik kata ni kama kama primary school.
ile ubao ambao ulikuwa umeandikwa kwamba hivi hivi primary school, na limevutwa,
To koro dog oruche. Inyalo dok ng'i michak ndiki.
naweza rejea na pale waandike tena.
Jali koseruche, jolweny mowinjre.
Na huyu akisha yavuta, wenye vita tuelewane, huyu mtu akiyavuta na anayaondoa nje, anaubeba mkononi.
Jali koruche, to golo go oko. Oting'e e lwete. Amiyo nying Yesu duong'.
Amina.
Koseruche, ok oweye kanyo.
Kisha yavuta, hayawachi pale,
Jasigu en jakuo.
sababu mwadui ni mwizi.
Yesu wacho niya, ojakuo to jaketh, to tichne rach.
Yesu anasema kwamba na ni mwizi na ni mharibifu na kazi yake mbovu.
Koro koserucho wacha, emomiyo kowar ng'ato to ok ochak opar richo.
Akisha yavuta yale maneno, na ndiposa mtu akishaokolewa hawazii tena kwa dhambi.
Koserucho wacha, to ogole oko, to manyo kode Kalvari.
Ikishavutwa nje, anaiondoa nje na anatafuta nayo Kalvari kwa Yesu,
Duong' odog ne Yesu. Kae to omanyo nyundo gi musmar.
na akautafuta nyundo na msumari,
To oguro wachno.
akaandika lile jambo,
Oguro.
amebandika
En wach mogur kocha.
jambo ambalo limebandikwa upendo ule, ni kazi ambayo imetendeka pale Kalvari.
Mano tich motiyore Kalvari. To kosegure moweye kogure,
Akisha ibandika na amewacha pale, na akatafuta wale wenye nguvu na wenye mamlaka, na akasema mko wapi?
to manyo joloch gi joteko ka. Okoni koro ereu. To ae omayo gi gige lwenjegi.
Na akawanyang'anya silaha zao za vita
Gige lwenjegi mane gitiyogo.
na silaha ambazo walikuwa wanatenda nayo kazi.
Ma ka gibirogo to ji oluorogi.
Wakija nazo watu waogopa.
E Goliath wuotho gi tong' abaja.
Na Goliath anatembea na mkuki,
Na mkuki. Owuotho gi tong' abaja.
anatembea na mkuki wa chuma,
To obwogogo ji.
anawashtua nao watu wasikiza.
Iwinjo? Manyo nego go nyathini to chako duogo nego.
Ajua na mtoto wako tena amerejea ameua.
Koro kineno kobiro to luoro maki.
Ukimwona anakuja sasa unakuwa na uoga.
Omaye gigo.
Amemnyang'anya ile vitu.
Apako jateko.
Bwana Yesu asifiwe.
Omaye koni gigi kel ka.
Amemnyang'anya akasema leta hizi vitu upande huu.
Chieng'no nokone ne gol piny.
Na hiyo siku akasema waachilie chini.
By order nonyise ni golgi piny.
Akamwamuru aache chini.
Mae bo neno na adier jali.
Naye pia akaona kwa hakika huyu
Jali e loya ratiro e odiechieng' lero.
mtu anashinda dhahiri mchana.
Mano gima Yesu notimo.
Ni kitu ambacho Yesu akatenda.
Koro wawuo kuom jatend lweny.
Wacha ninene kwa kiongozi wa vita.
Amin Yesu.
Amina.
Ting'o badi Yesu.
Inua mkono wako kwa Yesu.
Koro wawuo kuom jatend lweny.
Wacha ninene kwa kiongozi wa vita.
Wan kod lwenje ma ji oluoro.
Na tunazo vita ambazo watu wanaziogopa.
Ma ka ng'ato oneno to kone ma ok anyal.
Na mtu akiona anasema kwamba hili siwezi.
Wan kod richo moko ma ji odagi weyo.
Na kuna dhambi ambazo watu wamekataa kuziacha.
Ma ka ji obet go kone ma weyo tek.
Watu wakiketi anasema hii kuiacha ngumu.
To wan kod gik moko.
Na tunazo vitu zingine na wadui ambao wako katika boma
Wasigu moko manie dala. Mochayo nyaka warruoge jomoko.
ambao anadharau hadi uokovu wa wengine.
Koro jothurwa kata koro adhi Ndhiwa.
Wanasema kwamba hata wenzetu kama nikienda Ndhiwa
To wuoda ma jaduong' mere te aboyo ka.
na huyu kijana wangu wa kifafa nimemwacha hapa, anaye namwacha hapa,
Ete aweye ka. Tichak iduogo a Ndhiwa.
na unarejea kutoka Ndhiwa
Tichak irado kod jadulume.
na wakutana tena na yule wa kifafa,
Nikech loch ok ikawo ka.
sababu ushukani hujauchukua hapa, ushindi hujauchukua, kuchukua ushindi wa ushinda.
Loch otami kawo ka. Kendo gin joma kilemo.
Na ni wale ambao hata watu wakiomba
To gibedo e kind kombe to gipimo injili.
wanaketi kati ya viti wakiupima injili,
Gikoni ma to ok ane ka chal kaka kanapare.
wanasema hii haifanani na jinsi nilivyowazia.
To jasigu chako kabiro to ok opi.
Na yule mwadui akija halinganishi,
Osekawo nyare morwake e bar.
amechukua msichana wake amemweka katika baa,
Kendo kanyo kichope to koro ok iyal maber.
na hapo akifikia anasema uhubiri vizuri.
We ang'e gi gige jochiende e lela oko sani.
Na nimejua vitu za shetani dhahiri hapa kwa mchana,
Gik ma jochiende timo mosandogo jomowar.
yale ambayo shetani anatenda bado anatesa nao wapole.
Kawuono waluongi jamadari.
Na leo tutakuita jemadari
Wuod Mary jal mane chieng' omiyo ne wang'e.
mwana wa Mary ambao jua ulikataa kumwangalia, kusifu mwana wa paradiso.
Apaki ja paradiso. Ng'e ni chuo tho thurwa ka.
Najua kwamba wanaume wanakufa hapa kwetu.
Kanyo mana lili alila.
Hapo nataka niseme tu kwa kidogo, wanaume wanakufa huku kwetu,
Chuo tho thurwa ka. To ma chieng' osekuno to onge.
na yule ambao jua ukamkataa hakuna, jua umemkataa hakuna.
E chieng' okuno onge. Chuo tho athoa chieng' miyi keto chieng' rieny arienya.
Watu wanakufa tu na siku ambayo anazikwa jua unawaka tu.
To brigadier wuod Mary.
Napigania mwana wa Mary, najua unakataa kwamba tumuone huyu mtu, huyu mtu sitaki kumuona kwa macho,
Chieng' okoni ok ane ng'ani. Jali ok adwa nene gi wang'a. Weuru ami wang'a.
wacha nifunge macho yangu.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Chieng' odagi.
Najua umekataa, wacha tunene kumuhusu.
Koro we wawuo kuome. En e nying kende.
Na ndio jina pekee,
Nying moloyo nyinge duto te.
jina zaidi ya majina yote,
Kendo en be nying moro ma koluonge to juogi.
na ndio jina pekee ambao ukiitwa na kapera
Ne juogi kod sepe.
na hizo kasumba zote,
Ne nyaka tuoche nyaka mapok obiro.
hadi yale magonjwa ambayo bado hayajakuja,
Tuoche nyaka ma ji oluoro.
Na magonjwa ambayo madaktari wanasema hatujaiona.
Adwa ni winja.
Nataka unisikize.
Chieng' moro odonjo e dho yawo.
Na siku nyingine akaingia pale katika ufuo
To onwang'o pudhe gi rong'one kod muofni.
na akapata wale vipofu na wale vilema,
Onwang'o gi ka ginindo e dho yawo.
akawapata wamelala pale katika mto, na kuna mtu pia ako pale
To jal moro bende ni kanyo. Ma bende osebet e kudni.
na pia amekuwa katika mdudu na ameketi pale na shida yake,
Chandruoge no osebedogo. Odak gi chandruoge no e dho yawo.
ameishi na shida yake pale katika birika.
Ng'ama nyalo tere ka pi otugi
Yule ambaye anaweza mpeleka pale katika birika kama maji umetumbuiza, na pia hayupo,
bende onge. To malaika to lor.
na malaika anashuka.
Ma jomoko rito ga godhiambo kodhiambo.
Watu wanamngoja pale kila siku jioni,
Ng'e ni jomoko dwaro jo bandera.
na wengine wanataka wale wa bendera.
Kendo Nyasaye wuoyo ga koda.
Na Mungu pia unena nami.
Ni nyaka otamba minenogi.
Hadi hizi vitambaa ambazo unaziona na hata hizi makoti ambazo unaziona, na kuna wakati ambazo zinajificha
Nyaka kode minenogi. Nitie seche moko gikuto. Ka gidhi manyo owadwa ng'ina piny.
wakienda kwamba niangalie jinsi ulivyo.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Gikuto gidhi manyo omenda ng'ina piny.
Wanajificha kwamba niangalie jinsi unavyofanana.
To jabandera penjo ni donge awinjo nowaru.
Na Mbandera anamwambia kwamba si nimesikiza mwokoka,
Nikech gima nie iye to nyaka ne gima nie iyi.
sababu kile ambacho kiko ndani yake lazima ione kitu ambacho kiko ndani yako.
Donge awinjo nowaru joywak ka.
Na nasikia si mmeokoka kwamba ni kulia, kwamba kwa hakika umenishinda.
Ni a otamo wang'a. Jo otamba gi kutoga.
Na wale vitambaa wanaenda kinyume kunyemelea, kama damu imejaza katika nyumba, anasema hii imenishinda.
Ka remo opong'o ot. Okone ma koro tama. To jal cha otieko higa 38.
Na yule amemaliza miaka 38,
Ka koro malaika be biro.
na malaika pia anakuja, Gabriel na pia anakuja.
Gabriel be biro. Nyaka moko makia kaka iluongo.
Hadi wale wengine hawajui jinsi wanavyoitwa, ambao wengine wanalinda, wanasema saa 9 ataingia malaika.
Ma jomoko rito. Koro soche kwang' nodonji. Malaika. To malaika neno ng'ani.
Na malaika anamuona huyu mtu, anaona huyu amelala pale katika dudu, na huyu pia amekawia, ameishi hapa kwa sana.
Oneno ka ng'ano nindo e kudni. Jali osebudho. Koro dak aming'a. Tich malaika.
Na malaika, kazi ya malaika ni kuingia na kutumbuiza maji, na yule wa kutangulia, yule ambaye ametangulia ndani ya maji anaponywa kwa ugonjwa ambao kunao, na malaika anarejea pale mbinguni na anaacha huyu katika dudu.
Tich malaika en donjo gi tugo pi. To ng'ama okuonge pino chango kuom tuo ma en go. To malaika lor to dok e polo. To wena nie kudni. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Iwe ng'ani e kudni.
Umeacha huyu katika dudu, amelala katika kitanda.
Konindo e otanda. Malaika owe ng'ani.
Malaika amemwacha ule, anamwacha mwanamke bila mtoto.
We dhako ni ka onge nyathi. Nikech obiro gi condition.
Amekuja na condition, anaambia unasikiza, ingia pale katika birika na utumbuize maji.
Okone ni iwinjo. Donj e dho yawo. Kaeto itug pi. To ng'ama okwongo donjo.
Na yule wa kwanza kuingia hawakusema, wasomi hawakusema,
Ok nowachi. Josomo ok nowachi. Ni kata mama jalembwa.
hata kama ni yule mshirika wetu
Ng'ato ang'ata manorire nodonji e pi.
yeyote ambaye atakimbilia na kuingia katika maji,
Kata wa Tanzania, kata wa Nigeria.
hata ametoka Tanzania, ametoka Nigeria, bora tu ameingia katika maji na anaponywa kwa ugonjwa ambao ako nao, na kazi ya malaika anarejea.
Bora nosedonjo e pi. To chango kuom tuo ma en go. To tich malaika odok. Pig mari ne Yesu wa.
Mkono wako na mwana wa Mary akatembelea pale
To wuod Mary bonindo kanyo. En bokon wadhiye kama malaika dhi.
na akasema acha nende pale sehemu ambayo malaika pia anaenda.
Ok odonjo e wuod moro.
Na akiingia pale katika wodi, anatafuta yule kilema, anasema wewe ni afadhali, wewe ni afadhali waweza jivuta.
To onwang'o rang'ol. Okone rang'ol in ber ber. In ber ber inyalo swedori. Ochako yudo puth.
Na anapata yule pia kiwete, na anasema wewe yako afadhali.
Okoni ni ber ber. To ochako nwang'o muofu.
Na anapata kipofu,
Oyudo moro maber ma iye chwer.
anapata mwingine pia ambapo mtumbo unatiririka, na inatiririka inatiririka, linamtia pesa.
Iye no chwer to kelo ne pesa. Ndalo ma iye no chwer to imiye pesa.
Wakati tumbo unatiririka napewa pesa,
Koni kata iyalo ni mondo remo owuogi.
hata kama nahubiriwa ili damu itoke, damu inaletea faida.
Remo ni kelo na ohala. Wowo obed dwe ka dwe to aya achame pesa.
Wacha iwe tu kila mwezi, lakini hakuna pesa.
Ochako yudo ng'ato.
Akampata tena mwingine, Yesu asifiwe.
Yesu mondo opaki. Ochako yudo ng'ato.
Pata mwingine tena ambaye anatembea kwa magoti, akasema yako afadhali.
Ma mol gi chonge. Okoni ni ber. To kong'iyo wuon namba 5.
Na akiingilia pale akaangalia wadi ya 5,
Oyudo wuoyi monindo e ogunia.
anapata yule amelala katika gunia,
Jal ma nyaka nurses yweyo osiptal tiyweye.
yule ambaye nurses wanapangia hospitali wakimpangia,
To koro tini timo ang'o dalani?
na anasema unafanya nini katika hiyo boma?
Iti ichamo yath kayiem.
Na wewe unakula dawa bure bilashi.
To wuod Mary ong'iyo tong wang'e.
Na anamwona mbele akitazama macho yake, na jina zaidi ya majina yote,
Mano nying molo nying duto. Nying molo mar Gabriel.
Nying moloyo mar Ibrahim.
Jina ambayo inashinda Ibrahimu.
Haleluya.
Haleluya.
Nying moloyo mar Isaka.
Jina zaidi ya Isaka.
Odonjo e dho yawo.
Ameingia pale katika birika.
Okoni ni ong'iyo tong wang'e.
Na akaangalia macho yake.
Kaka sani obiro ng'iyo tong wang' dhako.
Sisi sasa hivi ataangalia macho ya mwanamke fulani.
To nyarwegi itho gi wiyi.
Na unakufa refu tu.
Itho gi wiyi.
Unakufa na chako.
Dichuo cha to dhi neno dhako.
Na binadamu yule mwanaume anaweza kuongeza mwanamke.
Ne kaka itimo choke.
Ona jinsi umekuwa mfipa tu.
Ne kaka tuoni osechami.
Ona jinsi ugonjwa umekukula.
Ratego biro ng'iyo wang'e sani.
Na kiongozi ataangalia macho yako kwa sasa.
Gimotamo malaika.
Kila ambaye ameshinda malaika.
Yesu dwa loyo sani.
Na Yesu anataka kuishukisha saizi.
Jotuo bedo tayari.
Na wagonjwa wawe tayari.
Haleluya.
Haleluya.
Chang nitie.
Na uponyi upo.
Chang nitie. Chang nitie.
Uponyi upo.
To thuon odonjo e dho yawo.
Na shujaa ameingia pale katika birika.
To koda penjo.
Na anasema nakuuliza.
Wuodi maduong' cha dudu be go piny.
Na yule kijana wako mkubwa wa kifafa yamwangusha chini.
Ya macha tawe madala.
Au yule nimemwacha nyumbani.
To nyari maduong' cha.
Na yule msichana wako mkubwa.
Kansa osechudo thundege modong' loko.
Na saratani umemkula matiti ameanguka chini amebaki.
Amacha tinde ok nyal.
Au yule siku haiwezekani.
Ratego biro ng'iyo wang' ng'ato.
Na shujaa ataangalia macho ya mtu zaidi.
Uwinjo jolweny.
Unasikiza wenye vita.
Yesu biro ng'iyo ang'iya wang' ng'ato.
Yesu ataangalia macho ya mtu.
To koda penjo idwaro nang'o?
Na anasema unataka jinsi gani?
Wach mibiro wache ne Yesu donje.
Jambo ambalo utasema ndio Yesu ataingilia.
Nomayo joloch kod joteko gi lwenjegi.
Aliwanyang'anya washindi na wale wenye nguvu na zile vita za vita.
Omayogi Kalvari.
Amewanyang'anya pale Kalvari.
Ok omayogi Ramogi.
Hajawanyang'anya pale Nairobi.
Yesu pake.
Bwana Yesu asifiwe.
Ok omayogi Mountain Kenya.
Hajawanyang'anya pale Mount Kenya.
Ok Sinai.
Asi Sinai.
Ok Sinai.
Asi Sinai.
Sinai mago jo sabato.
Na Sinai hao ni wasabato
Mirito sabato to chode ne nyalo dhi mbele.
ambao wanangoja sabato, lakini usherati unaendelea mbele.
Ok odhi Sinai.
Haendi Sinai.
Ochomo achoma got.
Amelenga mlima.
Kanyo mwabiro dhiye gi thuondi moko.
Tutaenda na shujaa wengine.
Nikech lweny biro chacho kanyo marach.
Hapo nitachacha zaidi.
Jal mwakedo go bong'eyo.
Na yule ambaye tunapigana naye pia anajua.
En bong'e gima notimore kacha.
Na pia amejua kitu ambacho kilitendeka pale.
Ong'eyo maber.
Na amejua vizuri.
Ruoth opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyise ni ong'eyo.
Mwambie kwamba anafahamu.
In ema ikia gima notimore Kalvari.
Ni wewe hujui kile ambacho kilitendeka Kalvari.
To ng'at ma wakedogo ong'eyo gima notimore Kalvari.
Na yule ambaye tunapigana naye anajua kile ambacho kilitendeka pale Kalvari.
Ong'eyo gima jacha notimo.
Amejua kitu ambacho alifanya.
Kendo kae to kochako dhi e piny jomotho, to bende ong'eyo gima notimore e piny jomotho.
Na tena kati ya wafu. Na amejua kitu ambacho kilitendeka pale pia.
Nikech kanyo mokoni ni gol kifungu piny.
Hapo ndiye aliambiwa toa kifunguo.
Kifungu mar thungruok.
Kifunguo ya kifo toa sasa.
To ng'e ng'a mokwongo lando chier mar Yesu
Na yule ambaye alitangaza ufufuo wa Yesu wa kwanza na ni Shetani.
en Satan. Satan emoneno ka Yesu wuok e liel.
Shetani ndiye amemwona Yesu akitoka kati ya wafu.
To joka wacho niya, wachuru niya, jopuonjre nobiro kwale ka nindo oterowa.
Na watu wanasema kwamba mseme kwamba wafuasi wako wamekuja kwa mwili kama tumelala.
Okoni mano to adier.
Amesema kwa hakika ni kweli.
Mak mana jachien to wacho niya, omera ng'ani to ae tho.
Ijapokuwa Shetani anasema kwamba huyu ametoka kati ya wafu.
Owuok gi teko mang'ongo.
Ametoka na nguvu za ajabu.
Jochiende mokwongo lando ni jal cha to chier.
Na mapepo wengine wakatangaza kwamba yule amefufuka.
Wayalo mana nochier.
Tunahubiri yule ambaye alifufuka, ambaye alishinda kifo.
Moloyo tho. Jalcha dwa kiko wach.
Na yule anataka kuweka maneno kombo, amseme kwamba wakati mlikuwa mmelala na wale wakamuiba, na akasema tutasema ili tupate pesa, lakini uhakika yule ametoka kati ya wafu, ametoka na nguvu za ajabu.
Ni wachuru niya, sama ne nindo oterou, to jogo kwale. To koro mano to wawacho mondo wayud pesa. Adier, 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 ng'acha to wuok e liel. Kendo owuok gi teko mang'ongo. Yawa kata an anene.
Hata mimi nimemuona.
Jal moro be kona aba anene.
Na mwingine anasema nimemuona ametoka kama amevaa mavazi ya chuma.
Owuok orwako law nyinyo. Kawuono wabiro luongo.
Na leo utamuita, wasikiza yale ambayo yametendeka Kalvari, na yule anafahamu
Iwinjo gik motimore Kalvari. To jachung'e gik mochako timore e piny jomotho.
yale ambayo yametendeka kati ya wafu,
To jasiki masani ong'eyo.
na mwadui wako ambaye anafadhaisha anajua.
To kawuono kone niya, nyathina mimako cha, nyathina mimako cha, chaka chaka weye.
Na leo mweleze kwamba mtoto wangu ambao umemshika, mtoto wangu ambao umemshika, anza tunakumwacha.
Haleluya.
Haleluya.
Nyaka hapa mikwalo cha, mane ikwalo momiyo adier,
Hadi heri yake ambao umeiba, ambao uliiba uliposa niko na ufukara, na leo unarejesha.
kawuono iduoko. Kawuono iduoko.
Ala, utarejesha.
Mano e gima nokelowa ka.
Hapa hivi wenye vita, wale ambao wamezaa
Jolweny, mine ma jonyuol, mano e gima nokelowa ka.
hapa hivi, ambaye tuleta ndio
Mano e gima nokelowa. Mano e gima nokelowa.
Tineno koro inyalo nung'.
Hata kama unaweza ona umekuwa umejiweka chini na unasikiza, na kitu ambacho tuleta hapa hivi, najua tunarejea kama tumeshinda.
Tiwinjo gima nokelowa ka niya, wadok ka walocho. Ya chichime piyo piyo
Tuamke kwa haraka uone, tunarejea kama tumeshinda, tunarejea kama tumeshinda, haturejei kama tumeshindwa.
Nikech wadok ka walocho. Wadok ka walocho. Ok wadok kolowa. Aduong' odog ne Yesu.
Utukufu kwake Yesu.
Koro wawach kendo.
Wacha nikueleze kwamba, wacha niseme tena, wakati alipofika pale Kalvari,
Wawach kendo. Sama nochopo Kalvari, kochako wuoth konye ujale gi tung' moro ma winjo maber matin. DJs mane gima beyo onego une. Ting' badi ne Yesu ja Nazareth.
kwa Yesu Nazareti.
Yesu to ema wayalo sa.
Yesu ndio tumhubiri sasa.
Mama wawuoyo kuom ng'ama ngima.
Tunanena kwa yule aliye hai,
Ma kata kodonjo kata owuotho awuotha.
hata kama ameingia pata tembea tu.
Wawuoyo kuom ng'ama ngima.
Tunanena kwa yule aliye hai, basi yule ambaye alikufa.
Ok jal manotho. Kendo kanisa Yesu ja Nazareth ema dhi e polo.
Tena kanisa Yesu Nazareti ndiye anaenda mbinguni.
Nying Yesu kende.
Jina la Yesu peke yake, jina la Yesu peke yake limeshinda.
Nying Yesu kende molocho. Ne iwinjo.
Wasikiza, jina ambayo inastahili isifiwe, jina ambayo inastahili kupewa utukufu, jina ambayo ilishinda kifo, ni jina lake Yesu peke yake.
Nying ma onego paki. Nying ma onego mi duong'. Nying ma be noloyo tho. En nying Yesu kende. Kuom mano emomiyo awacho ni kama ibete ibet kama ber.
Na ndiposa nasema kwamba mahali umeketi, umeketi sehemu nzuri, umeketi sehemu nzuri, umeketi kwa mkono wa mshindi.
Ibet kama ber. Ibet e lwet jaloch. Wabiro lawo gik mokelo.
Atang'ang'ania yale ambayo ameleta, tutang'ang'ania yale ameleta.
Wan wanalar gik mokelo. Wan gi joma hapgi nolal.
Kuna wale ambao heri yao kapotea,
Kata kobet wabet kode ka.
hata tukiketi pamoja naye hapa,
To hape mar biashara to nokwal.
lakini heri yake ya biashara iliibiwa.
Ka jal moro opidho paka.
Kama mwingine ameufuga paka, mwingine ameufuga paka,
Jal moro opidho paka. To moro paka to okawo hape.
ameutuma paka, umechukua heri yake.
Koro kata tinde oloko.
Sasa afanya na biashara,
To koni ai mar biashara to nodhi.
anasema heri ya biashara tayari ilienda.
Tinde kidhi kamoloke.
Na ukienda pale anafanya biashara, anauza, hakuna
To ouso hakuna. Nikech hawi cha japaka okawo.
sababu heri yule wa paka alimchukua.
Iwinjo.
Wasikiza.
Wan nyaka gi ng'ama ode.
Na kuna yule hata kwa nyumba yake ambaye alioleka ndani,
Mane okende. Dhako moro nowuotho nyaka Lego.
mwanamke mwingine akatembea hadi kule Alego, akaenda kuchukua heri yake.
Wae odhi okawo hape. Koro oduogo go.
Sasa amerejea naye, na yule kahaba ambaye upaka mdomo, ambaye amejibadilisha amekuwa mweupe, amekuja ameingia kwa nyumba yake,
Ochot mowiro dhoge. Olokore makwar. Obiro modonjo e ode. Ochalo gari madonjo e highway.
inafanana na gari ambayo inaingia katika highway,
Nyarwegi nochako gi situl.
na mwanamke akaanza na spidi.
Hey, Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Lord. Ochako gi situl.
Alianza kwa skuli kama analala kwa jamvi, akiamka unawazia kwamba amepigwa na mjeledi.
Kanindo e pap. Kochiew to wuoro chwade gi del. Kochiew.
Akiamka asubuhi anapiga kibarua katika kijiji, na saa zingine anaingia katika mlima akitiliza machozi, akivuta boma.
Ogo kibarua kor gweng'. To samoro donjo e got. Tochwero pi wang'e mos. Koywayo dalano. Kata dichuo moro wan go ka.
Hata mwanaume tuko naye hapa alivuta boma kwa machozi, ameuvuta kwa machozi, lakini sasa hivi ukiona na kahaba ameingia na kula, na siku hizo wanaitwa mbwa, na tuko naye hapa, tuko naye hapa.
Noywayo dalano gi pi wang'e. Oywayo gi pi wang'e. To sani koro iwinjo. Ochot moro donjo chiemo. Kendo luonge ni guok. Wan kode ka. Wan kode ka. Ok obi aye.
Anasema ole, hiki tulivuta kwa machozi.
Gini naywayo gi pi wang'a. Awacho ni wadok ka wan joloch.
Nasema tunarejea kama si washindi, haturejei kama tumeshindwa, sababu tutapanda Kalvari.
Ok wadok ka wan jomolo. Nikech wabiro idho Kalvari. Gik manotimore Kalvari ok notimore Ramogi.
Yale ambayo yalitendeka pale Kalvari hayatendeka pale Ramogi.
Ramogi ne chopo e chike.
Ramogi ndio alifundisha sheria zilitendeka pale Kalvari, hazitendeka Sinai.
Gik manotimore Kalvari ok notimore Sinai. Sinai ne ji orito Sabato.
Sinai watu walinda Sabato na mapepo na watu wacha tupande juu.
To jochiende to nego mana ji. Weuru waidh malo. Uwinjo jolweny.
Nasikiza wenye vita, wakati tunapanda juu, wacha kwamba chini ya mlima na watoto wapakana juu, na tasa unaisha juu, tasa unaisha juu.
Wan sama idhe malo. We leme e tie got. Nyithindo yudo malo. Kisoni rumo malo. Kisoni rumo malo. Iwinjo.
Wasikiza, ufukara isha juu na magonjwa yanaisha juu.
Dhier rumo malo. Tuo be rumo malo. Ndiko wacho niya, kuom kiboko mochwado Yesu.
Maandiko yanasema kwamba kwa viboko ambavyo vilimchapa kwa viboko hadi shetani anafahamu kwa uvimbo wa uchapo wake, na sisi tumeponywa.
Kuom kiboko. Nyaka Satan ong'eyo ni kuom moriembo mar chwado wan wasechango. Haleluya.
Haleluya!
Kuom moriembo mar chwado
Kwa uvimbo wa uchapo wake
wasechango.
tayari tumeponywa, tayari tumeponywa kwenye vita.
Wasechango. Jolweny kata kapo ni gimadho kwiri
Hata kama bado ulikunywa sumu, halikutendi kitu chochote, sababu tunatoka na ushindi.
ok tim gima lit ngang'. Nikech wang'e loch. Yawa.
Wenzangu,
Ikor ka jirani moro mopidho paka.
na jirani ambapo ufuga upanga Amekuchosha na vita, na ni paka ameufuga, na upaka ukikutana na simba,
Oromi gi lweny. To paka mopidho. Paka to korado gi sibuor. Sibuor wang'o cha yamo kijaruo.
na simba ambaye amedharau hewa mkubwa ya mti, akisikia Yesu ni simba,
Kusikia ni Yesu simba. Yesu nyinge en sibuor mar dhood Juda.
Yesu ni simba ndani ya Yuda, watakutana na paka, tuone paka inatenda.
Ibiro rado gi paka ka. Wane gima paka timo. Paka apaka.
Paka tu paka, paka ama nyoka ama ile amefugwa, na tunakutana na mkwanja, nione kitu ambacho simba inatenda.
Paka kata thuol. Kata ng'ech mopidhi. Wabiro rado e pap. Ane gima sibuor timo. Mano simba ruodh bungu.
Simba ile kichaka, kwa mfano ile wa Galili, yule Yesu huyo, yule ambaye alishika upepo, Yesu Nazareti, Hosana ataitwa.
Hosana ja Galili. Rakula yaye. Jal mane omako yamo. Yesu ja Nazareth. Hosana biro duoki. Haleluya. Kawuono sana.
Leo na sasa, leo utapata kwa taratibu utapata.
Ibiro nwang'o. Bed abeda mos iyudo. Obed dhako ma nyathi onge iye.
Kwani mwanamke hana mtoto tumboni, kwa tayari.
Bed abeda tayari. Chuo mosecha.
Wanaume ambao wamedharauliwa, wengine wanadharau wanaume hata kama ni wanjii.
Nikech jomoko cha chuo. Kata ka gin jo-injili. Tiwinjo ka jomoko chage.
Unasikia wenyewe akisema,
Jomoko chage jayala yala.
wengine wanadhani wahubiri tu, na wameweka nyoka, wamefuga nyoka kutoka Mombasa.
To opidho thuol. Opidho thuol moa Mombasa. Koro luoro maki.
Sasa uoga imekushika, mahali unatembea unatetemeka.
Kama iwuothe tetni. Samoro en boss mari.
Saa zingine ni bosi yako,
Iwinjo kok onyal kitugo koda.
unasema ukicheza na mimi unalala kaburini, sababu kuna kitu nimebeba.
Tinindo mana e liel. Nikech nitie gima ting'o. In be koro luoro maki.
Sasa wewe uoga imekushika na umekuja Ndhiwa, Ndhiwa tunaita Shilo, tulimuita Shilo.
Ibiro Ndhiwa. Ndhiwa waluongo ni Silo. Ne waluonge ni Silo. Kawuono idok gi loch.
Leo unarudi na ushindi.
Kata obed notuomo mare Ukambani.
Hata yake ametoka Ukambani,
Kata obed notuomo mare Ukambani.
hata yake ametoka Ukambani,
To okuoyo sa 9 otieno.
na anaweka saa 9 usiku
To tuomo mana Ukambani.
na ametolewa tu Ukambani, na sisi tunapanda Kalvari.
Wan to waidho Kalvari. Ipenje kuma ji wuothe.
Umuulize mahali ulitembea, sababu wokovu hii kama hujaita wokovu mrogi, bado uko nyuma pale.
Nikech warruogni kapok oneni ni jajuok. Pod in chien kanyo. Awuoyo kuom loch mar Kalvari.
Kuhusu ushindi wa Kalvari,
Jolweny awuoyo kuom loch mar Kalvari.
kuhusu ushindi wa Kalvari iliyofanyika pale Kalvari.
Mano otimore Kalvari. Ere dichuo mane oidho got?
Wapi mwana alipanda mlima
Ma be nyinge odong' Kalvari.
ambaye jina lake limebaki Kalvari,
Kata obed jakuo nyinge ok odong'.
hata kama mwizi jina lake halijabaki.
Jakuo nowacho mana nodonjo e ngima.
Yeye alisema kwamba rejea kwa uzima,
To wuod Mary ma nyinge odong'.
na mwana wa Mary jina lake limebaki.
Hosana ja Galili.
Hosana wa Galilaya, wataeleza jina lake.
Waler nyinge mos. Jal manyalo dino tho kochopo ka ng'ato.
Mwenye lazima kifo ingilie kwa mtu.
Ndalo moro olimo piny Bethania.
Wakati ile atembelea kule Bethania,
To nwang'o ka Mariam geno oseweyo.
amewapata Mariamu tumaini mwacha.
To ji wuoyo kuom toko Mariam.
Watu wanaongea nyuma ya Mariamu,
Koni jal manyocha ibayo ne kigolo ne pesa.
wanasema mtu alikuwa anatolea pesa,
Ere koro mondo wanene.
wapi sasa tumuone?
To kare thuon pod rito yor hono.
Na kumbe shujaa anangoja miujiza, anasema wacha ningoje siku 4
Okoni warit ndalo 4. Mondo ji owach ni kudni omake.
ili watu waseme nini limemshika.
Ajabu sama nobiro.
Ajabu wakati aliingia ameleta kina Maritha, kama itakulele mchosha, wanauliza ya kwamba
Otero geno dala gi Maritha. Ka Maritha koro ywak oromo. Ipenjo niya, jal manyocha rwako kando cha.
yule alikuwa na makato ule,
Dak nokelo kata pesa.
bora kuleta hata pesa, bora kuleta hata ng'ombe, ilitoka katika ndugu yako, kama tulikukataza utoke kwa huyo moto, umekoma kwa huyo moto, ndugu yako ameshafinya, tunapeleka kaburi, baba ibaki na mkono.
Dak nokelo kata dhiang'. Mondo wanege liend owadu. Ka nyocha wakweri. Ni mondo iae kuom jalo. Itweri kuom jalo. Owadu wasepiyo. Warwake e liel. Jalo wuodong' gi lwete. Mariam wacho ni adier.
Bwana amesema kweli, nilikuwa natembea na nikirudi, ndugu yako anakaribisha, tumaini yako imeisha.
Nyocha tabayo. To kaduogo. To wuod mama rwaka. Geno ma dalawa orumo. Rakulo donjo bang' ndalo 4.
Lakini pale ni Kiswahili ukiona akikuja, na Maritha anasema
Koro kineno kobiro. To Maritha wacho niya, en e dhorangach.
katika lango,
Rapilo donjo e rangach.
kwa lango, kanisa
Kanisa yo. Awinjo loch mar Kalvari. Jakel geno.
wakuleta tumaini.
Apake koro.
Nimemsifu sasa mtu kuleta tumaini, aleta tumaini kama watu wameshanena,
Jakel geno. En okelo geno ka ji osewuoyo. Ka ji osewacho mondo neno Nyasache.
watu wakisema tuko Mungu wake.
Ndalo moko jothurwa nopenjo.
Wakati wetu wa kota aliuliza, Mungu wako yuko wapi?
Nyasache no to ere? Rakula chieng' mane odonjo.
Ukifanya wakati aliingia, wale walinyamaza,
Wuoyi noling' thi. Ka joma ne wuoyo dhogi oling'.
wenye walikuwa na mdomo ikanyamaza.
Akoni mane Rakula.
Nikasema huyu ni mwenye giza,
Mano jawilo modak gi kor polo.
mwenye ambaye ameishi katika
Kod ma ng'ama nade.
Unasema huyu mtenda gani?
Wachaka ler.
Wacha nieleze.
Iwinjo chieng' moro.
Unasikia siku ingine akaingia kwa mashua, wakiwa Petro mwana wa Yona na wako na Mathayo, watu wa 12 na watoi watoyo, akakwenda akaingia, wakaenda kijiji
Odonjo e yie. Ka gin gi Petro ka Jona. To gin gi Mathayo. Joote 12. To jasikwano onene kodonjo e yie. Idhi piny jo-Gadara. Idhi mak wuoyi modak ka liete jomotho.
wanapokaa kwenda kushika mwenye wapo, akatoa pepo, wanamwaga maji ya mashua, na Petro amechoka.
To pugo yamo. Koro olo pi e yie. To Petro ka Jona ool. Petro ne janam.
Petro alikuwa mtu wa bahari,
To koni yamo ni otamo wang'a.
akasema hii bahari imeshinda,
Kawuono yamo ni otamo wang'a.
leo ya pepo imeshinda.
Gituomo pi.
Wakatoa maji, wanamwaga kwa bahari, wakipaa wanalala tu, kifaa wanalala, wanatoa maji, wanamwaga baharini, kifaa kwenye boma,
To giolo e nam. Kapila to nindo aninda. Okinyi Yahudi nindo aninda. Gituomo pi. Kae giolo e nam. Yamo nyalo tuomore e dala. Kama ng'ato donje gi muma.
wakati na Biblia, wanatokea Biblia, na dhoruba inakuja, kifaru wanalala,
Owuok gi muma. To yamo biro. Rakulo kelo wiye. Okoni nindo tera matin.
wanasema nalala kidogo, na Petro anajua pale,
To Petro ka Jona nika. Petro odagi dhi Kaduma Waduma.
Petro amekataa bado, amekataa Tanzania, amekataa kaza,
Odagi dhi Tanzania. Odagi dhi Kakasa. Odagi dhi ka Ezekiel.
kwa
Haleluya. Abiro chiwo meja.
Nitafuta nitamwonyesha Yesu, siendi mahali, nitakuonyesha Yesu.
Abiro chiwo Yesu. Ok adhi kamoro. Adwa chiwo Yesu. Yamo to opumore marach.
Nataka vibaya, kuna wanakofa bakofa, watanarusha Yesu, jina la Yesu na jina lote.
Chuora te tho. Ok cha ok tho. Obiro chiwo Yesu. Mano nying moloyo nying duto. Obiro chiwo Yesu.
Watanarusha Yesu.
Ok adhi Kaduma Waduma.
Siendi kwa Mungu na dua, siendi kwa kitanda, mstari imeanguka, siendi.
Ok adhi kama Kitamba. Msali osefe. Ok adhiye. Weuru achiw ng'ama nindo ni.
Watanarusha mwenye walala.
Petro wuod joka Jona.
Kwa Petro mwana wa Yona anasema unalala mbele, na hii tunakufa hii, nakumbuka huyu mwenye ubao wake wa Yesu Nazareth.
Okoni baba tinindo nade? Te watho ni. Wang'e chieng' ratiro. Jal ma wang'e ochaya. Yesu ja Nazareth. Yesu aheri manade.
Yesu anakupenda sisi gani?
To un ibiro lore e pap.
Wakasema hiyo waja
Nawinji godhiambo.
nikasikia jioni, nitaka tena nikuuliza, amewala pepo, akauliza pepo, nasikia bado nimewaweka, nimeweka nikapeke, na anasema mtoke, rudi mara moja, na dhoruba ikatoroka, wamiliki
To achako adwari. Apenji niya. Owuoyo kod yamo. Openjo yamo niya. Usituma kitu we. Haiko une masira. Ng'ama onyisou ni owuogi. Dok mara moja. To yamo ringo. To dok Kristo. Kapaka mag nam.
na dhoruba ya bahari, kwa sababu nimesikia leo utamuona jirani yako
Koni baba wawinji. Kawuono biro nene. Jirani neni. Samoro neni e kioo.
anakuona kwa kioo, akasema koleki
Okoni ng'ani ok cham. Jamani kech manade.
yule kali kiasi gani?
Jali ok cham.
Hakuliki huyu.
Chime mag ndara be wacho niya.
Mapepo wa barabara pia wanasema
Uni jali rembe rach ok chamre.
wewe, nimejaribu kumuoa Kaluki, tulikuwa tunataka kuchukua damu yake,
Nyocha wadwa ni wakaw rembe. Wanwang'o ka rembe kech ok muonyre.
tukapata kama ni kale kudezeki.
Kawuono wabiro miye remo wan be.
Leo tutampea damu sisi pia, hata kama anaingia mbele hapa, unasikia bado nyoka,
Kata kapo ni uringo donjo ka. Iwinjo jasigu mathuol. Kata kidonjo ka wabiro ka gi remo.
hata kama unaingia hapa tukupea damu, tutaona kama unajua hiyo damu.
Wang' wanane kimadho remono. Ijamadho remb mon reme madhe remb Yesu.
Unakunywa damu ya watu wewe, unakunywa damu ya watoto
Ijamadho remb nyithindo. Inyuolo nyathini to remo onge.
na unazaa tunakula damu, wanazaa na kula damu, siku mbili damu imeisha,
Inyuolo ni to remo onge. Ndalo ariyo remo rumo. Imedo remo mag okinyi.
wanakunywa damu ya ukimwi.
Kawuono wabiro ka gi remb Kalvari.
Leo tunakupa damu ya Kalvari,
Kata ka didudu donjo e chokruok.
hata kama ni nyama yako mkutano, tutapata damu ya Kalvari.
Wabiro ke gi remb Kalvari. Mano teko mar Kalvari.
Hiyo ni nguvu ya Kalvari.
Ibiro neno wuod Mary.
Unaona mwana wa Mungu mwenye mamlaka wiki
Ratego ng'ama oyalo gi wuoch akada. Nying mari ne Yesu ja Nazareth.
mkono ya Yesu
Okangula wa awuo.
kabla yote
Awuoyo kuom ng'ama jal ma tho nomogo.
damu yako ya Sabato mwenye kifo ilimtema,
Tho nong'iye ka en e liel.
damu imeangalia kaburini,
To tho ochoko miti.
akaweka pepe,
Okoni wadhiuru ir ng'ato.
akasema twende kwa ule moto, wakatazama,
To ging'iyo ng'ani. To otemo ni mondo omuonye gi yo ka tiende.
wamejaribu kuokona miguu, wakatema,
To ochako ng'ogo. To ochako temo gi yo ka wiye.
wamejaribu kwa kichwa yake,
To tho okoni ng'ani ok muonyre.
wakasema hawezi Mwenye roho
Tuo osegore kuome magalagala.
Kama ugonjwa pale imewaangukia.
Sama nawinjo injili, kabet kama mos kakweyo
Wakati nilisikia Injili, kama nimekaa kama ninachosha.
awinjo kiluongo wuod Mary.
Nasikia kama kama wa Mary.
Idwaro ma janyakach mosenindo.
Unaona kama ameshalala.
Nyasaye ogwedhi kuma noninde.
Mungu abariki pale alilala.
Okone ng'ama nigi tuo mondo obi mbele.
Akasema yako ya ngoja kuja mbele.
Chiemo nogo madwar nomulo tuo.
Siku ya mwana ngoja ugonjwa.
Ajaneno ni Yesu jachang.
Niponyaji kama Yesu ni mponyaji.
Jotuo mondo ochokre koro.
Wao wagonjwa kacha sasa.
Abiro luongo manwar.
Nitaita mwenyewe Baba.
Jal mane onindo Kalvari.
Mwenye alilala Kalvari.
Sa 6 nyaka sa 9.
Saa 9 hadi saa 9.
Iloko loch mag jochiende.
Wanabadilisha ushindi wa shetani.
Yes.
Ndio.
Gima notimore Kalvari.
Wewe kitu ambacho kilifanyika Kalvari.
Nyasaye mondo ogwedhi Yesu maruoth.
Mungu akubariki mtakazo wa Mungu.
Mathayo wadwa dhi kamoro.
Bwana wote tutakwenda mahali.
Nikech nitie aneno ng'ato.
Sababu naona moto.
Gimoro to biro timore e pap.
Kitu kama yake hiyo wacha.
Dhako kata ni kata ni ibiro.
Hata mwanamke kama alikuja.
Kara Roho Maler ok opong'i.
Kama Roho Mtakatifu ya kujaza.
Teko mar Kalvari ni ka.
Nguvu ya Kalvari hiyo hapa.
Nikech wan gi teko mar pesa.
Sababu tuko na nguvu ya pesa.
Wan gi teko mar sirikal.
Tuko na nguvu ya serikali.
Awuoyo kuom teko mar Kalvari.
Na wako na nguvu ya Kalvari.
Ma jochien oluoro.
Ambao mapepo wameogopa.
Ere krayo?
Wapi crown?
Manyalo tetni kamano ma jachien owuok.
Ambayo tetemeka mpaka shetani toke.
Ere pesa?
Wapi pesa?
Ma kobol ng'ama nigi kuom jadulume.
Watu wako kifafa.
Kata ibolo milion kuome.
Wakaweka milioni kwake.
Jadulume rie mana tiende.
Wananyoosha tungu yake.
Akelo wuod Mary.
Nimeleta mwana wa Mary.
En koduogo jadulume.
Akisema kifafa.
Dulume ema ringo.
Kifafa anatoroka.
Kata koromo gi rang'ol.
Hata kikiwa kilema.
Onyalo rwako spare part.
Ataweka spare part.
Iwinjo?
Unasikia?
Kata oromo gi muofu.
Kipawa kipofu.
Onyalo kelo spare part.
Analeta spare part.
Jal mochier oloyo tho.
Mwenye amefufuka kutoka kwa wafu.
Jal mochier oloyo tho.
Amefufuka kutoka kwa wafu.
Wayalo ng'at mangima.
Tunahubiri mwenye ako hai.
Jal manitie.
Mwenye ako.
Nying moloyo nying duto te.
Jina ambalo linashinda majina lote.
Kawuono kata en gima opong'.
Leo hata kama ni kitu ambacho kimejificha,
Kawuono kata en gima nyocha olal.
hata kama ni kitu iliyopotea,
Gima nolal nying moro dwa kele.
kitu iliyopotea jina lingine italeta.
Yawa da yud ng'ama gige nolal.
Wewe ningepata mwenye vitu vyake ilipotea.
Jal ma ji nyiero kadhi e chokruok.
Wenye watu wanamcheka ile kwa mkutano.
Jal wigi kote idhi Ndhiwa.
Wewe picha fulani sasa unaambiwa.
Iwinjo kote idhi Ndhiwa.
Unasikia sasa unaelekea Ndhiwa.
Mati iki wang' ni nyuole nyathi.
Hii miaka wakati uzae mtoto.
Ego winjo kamano to pi wang'e chwer.
Anasikia hivyo na machozi yanadondoka.
Wuod wegi kote idhi Ndhiwa.
Wewe mwana fulani unaelekea wakati huu.
Koro te idhi Ndhiwa.
Wewe wakati huu unaelekea Ndhiwa.
Yude kata dhiang' achiel iter ka jaduong'.
Chukua hata ng'ombe moja peleka kwa mzee wako.
Wuod wegi kote idhi Ndhiwa.
Wewe mwana fulani unaadhabiwa.
To chunje madala ucha be nyalo dong' Ndhiwa.
Na moyo yako inaweza baki Ndhiwa.
Ya miluwi momiyo mon weyi.
Kitu ambacho inafanya wanawake wanakuacha.
Weye Ndhiwa mondo iduog ikend dhako.
Wacha ndio warudi kuoa mwanamke.
Mama koro te idhi e chokruok.
Wewe mama sasa unaenda kwa mkutano.
Ji wacho ni idhi e chokruok.
Watu wanasema unaenda kwa mkutano.
Iromo gi kwe lawni kidhi e chokruok.
Umetuchosha na kwa mama wakienda kwa mkutano.
Nyaka bed ni bet mapiny nodhi e kwayo.
Hata mliokaa chini ulikopa.
Ya wang' ni chokruok machielo.
Wewe wakati huu mkutano mwingine.
Ruoth wuod Mary wang' ni ume duga.
Wewe wakati huu funika uchi langu.
Wang' ni um duga kachaka kwanana.
Wewe wakati huu sitavaa nguo tena.
Yata en dhier manade jokama.
Wewe ni fukara ya gari watu wa mamangu.
Atemo kote idhi Ndhiwa.
Wewe wakati huu unaelekea Ndhiwa.
Eka koro irwakori maler.
Tena sasa ni hizo mavazi safi.
Wang' ni kiduogo.
Wakati wa kamare.
To chunje madala motamo ji ni dhi katedo.
Uko ameshinda watu kana kuoleka.
Be inyalo loro gi Ndhiwa.
Unataka kufunga kule Ndhiwa.
Iwinjo?
Unasikia?
Sa awinjo ka berna.
Nasikia kama wakati ni vyema.
Jolweny jomoseneno gimoro ka.
Wao wenye vita jamani kitu hapa.
Sa awinjo ka berna.
Sasa nasikia kama ni nzuri kwangu.
Joka masa berna.
Watu
Fwenyo. Tulishagundua. Wanwang'o ni original.
Tukapata
Owarowa.
yeye
Wamiyo jochiende luoro. Kawuono sani.
leo sasa, leo sasa
Kawuono sani. Waidho wadhi Kalvari. Kalvari.
Kalvari kula kuna mchezo,
Kucha onge oyuma. Watemo donjo ka koro lewni orumo kuome.
amepita pale kama kuna maguo, mavazi zimeisha kwake, wanachukua nguo yako na wanakula.
Lewni orumo kuome. Ikawo lawe tipogo gi kura. Ng'ama tiyo kawo lawni.
Nani anachukua ile nguo?
Law timo duolo.
Nguo imefanya damu.
Kanyo onge tesia.
Hapa kuna chezea, hapo watu wako serious.
Kanyo ji serious. Tiduoko loch dala.
Sababu unabadilisha ushindi nyumbani, wakati ushindi nyumbani,
Jolweny sani duoko loch dala. Dala manyocha nyithindo ok otho.
watoto walikuwa kufa, wasikie hata baba yetu
Iwinjo? Kata dalawa. Sama jochiende ne maya nyithindo.
wakati ambao anapokuja mtoto nilipanda mlima,
Naidho mana got. Komak bada katetni.
wakashika mkono ikatetemeka,
Dine amiel ni koro aonge nyathi.
kama mtoto sikuwa mtoto,
Dine amiel ni koro aonge nyathi.
nikacheza sikuwa na mtoto,
Luong migenia. Jal machweyo nyathi ei dhako. Jal magolo meko kama.
anatoa mtoto kwa mtoto.
Otieno ni chal nade?
Usiku inafananaje?
Chal nade?
Siku inafanana aje?
Jolweny otieno ni chal nade?
Hiyo siku inafanana aje?
Be ineno otieno ni?
Unaona hiyo siku, siku ya ushindi.
Otieno mar loch. Awinjo wuodh joka Juda.
Nasikia fimbo ya Yuda, nasikia fimbo ya Yuda, anabadilisha ndio fimbo ya Yuda, nasikia fimbo ya Yuda,
Awinjo wuodh joka Juda. Ilore Ndhiwa. Luong joka Juda. Awinjo wuodh joka Juda. Kobedo Juda nyaka simu biro.
amekoko juu ya shida inakuja.
Kawuono gotieno.
Leo usiku, mapepo yote, mapepo yote,
Jochiende te. Jochiende te. Loch iloko. Loch iloko.
Loko.
Loch iloko. Loch iloko. Jochiende. Loch iloko. Loch iloko. Loch iloko. Loch iloko. Loch iloko. Loch iloko.
Yesu.
Come on, come on, come on. Come on, come on. We're coming up. Come on, come on. We're coming up. We're coming up. We're coming up. Satan. Loch iloko. Loch iloko.
Yesu.
Erokamano jatelo.